Naam, mtazamaji, ni tarehe 1 Septemba, makala ya kwanza mwezi huu. Uhali gani mtazamaji, njoo nami tukipige hadi mida ya saa 10 juu ya alama. Nafahamika kama Clifford Ndubi. Hii ni Michezo Mashinani, tunaangazia taarifa ambazo zimegonga vichwa vya habari kote nchini na kote barani Uropa, ambapo kuna mengi ambayo yameweza kufanyika kutoka jana. Kuna timu tofauti tofauti leo hii zinawakilisha timu ya taifa katika michezo tofauti tofauti, ikiwa ni timu ya kinadada ya soka watakuwa wanavaana na Malawi, ambapo kwenye mkondo wa kwanza timu hii iliweza kushindwa kwa mabao 3-2. Lakini kwanza mtazamaji, hebu kwanza tupate hiki kibwagizo, alafu tutarejea na taarifa kamili na vile vile mjadala kuhusiana na kukuza talanta humu nchini. Naam, mtazamaji, tunaanza na taarifa yetu ya kwanza ambapo klabu ya Gor Mahia hapo jana iliweza kuwapiga high five Tusker kwa mabao 5-2, ambapo kocha mpya Steve Pollack aliweza kuwapongeza vijana hao kwa mashambulizi walioyatia. Mabao mawili kutoka kwa Kenneth Muguna na moja Nicholas Kipkirui pamoja na Charles Momanyi na Boniface Omondi yalitosha kuanzishia Gor Mahia msimu mpya kwa njia iliyofaa. Hebu tuangalie jinsi mambo yalivyokuwa katika uga wa huko Kisumu.
Kule hatari kwenye sanduku lile, Pepe Kristo moja taba wanapata bao la kwanza kabisa dakika 26 hapa. Kipkurui pale anaonyesha kwamba yeye yes, tila pasi tu kule kwa kweli, jaribu kuangalia katika sanduku lile na aliachilia pale shoti la piga pale baruti hapa baruti pale kwenye lango lile, na goalkeeper hakuweza pale kwa kweli. Wellington Ochieng kwa kweli pale alimtandika pale kwenye sanduku lile, hiyo bila shaka ile ni penalty ile. Tuangalie haya, anakwenda kule na kule kule tena kule, goal! Captain pale kwa kweli anafunga bao lile captain, kuonyesha kwamba yeye kwa kweli kapaa jukumu hilo Muguna, na kwa kweli kuna wachezaji ambao wanajituma sana. Piga hatari kule, katika dakika za ziada hapa msikilizaji, dakika 3 baada ya 90 anapachika bao la tano hapa msikilizaji. Kijana huyu Boniface Omondi aliingia kwenye sanduku lile. Boniface Omondi anapachika bao la tano hapa mtazamaji, kama nilivyosema, inaonekana Steven George Pollack magoli yake inaonekana ni matano matano. Sasa mfumo wake sasa tunaotumia wa magoli sasa 5-5 sasa, manake nafikiri ni mfumo utakuwa wake huyu Pollack.
Naam, mtazamaji, ndivyo mambo yalivyokuwa hapo jana, na kitu moja nakumbuka ni kuhusiana na mazungumzo yangu na mwenyekiti ambaye anaondoka sasa hivi wa Gor Mahia, Ambrose Rachier. Aliniahidi ya kwamba ameweza kuzisoma timu zote humu nchini na sidhani kama ataweza kupoteza kikombe msimu huu. Vile vile aliniahidi ya kwamba wakishinda basi kuna kitu ama kuna zawadi atanipa. Lakini hayo tuachane, tusonge kwenye raga ambapo timu ya KCB ilionyesha makali yao kwa kutinga robo fainali ya msururu wa raga ya Christies, ambapo KCB waliwaangusha Daystar, Suburbs na Menengai Oilers. Leo mechi zinaingia siku ya pili ambapo Black Blood, Mwamba, Nondies, Impala Resolution na Masinde Muliro pia zilitinga kwenye robo fainali ambayo inachezwa leo mchana. Hebu tutazame.
Naam, kwingineko mtazamaji, ni kuwa baada ya kushindwa mabao 3-2 nchini Malawi, timu ya taifa ya kinadada itakwea kichapo walichopokea katika mechi ya mkondo wa kwanza. Leo hii watacheza mechi ya marudio katika uga wa Kenyatta, kaunti ya Machakos, ambapo hamna mashabiki watakaohudhuria. Hebu tutazame mechi itakavyokuwa na semi za kocha na vile vile wachezaji.
By the way, morale iko juu sana. Wana look forward kubang hizo chances tuli lose. So far tuna any major injury yenye inaweza tuzuia kucheza game. Tuna look for a win, ni must win kwetu. Two away goals pia imetingisha opponent. So tukiwa home, naweza sema ni a big chance for us.
Tumesema kama ni chance tutatumia. Then tunaambia Wakenya wote wasimame na Starlets, watuombe. Najua itakuwa rahisi kucheza pia bila mafans, lakini sisi kama wachezaji tutaki mafans.
Naam, mtazamaji, tunawatakia kila la heri kwenye mechi ambayo itakuwa inachezwa chini ya dakika 50 zijazo. Lakini Malawi vile vile hawajaachwa nyuma, ambapo matumaini ya Malawi kwenye ama kocha wao Abel Mkandawire amesema kuwa watajituma kama vile walijituma mkondo wa kwanza. Wataweza? Ni dakika 90 ndani ya uga zitakazoamua, lakini tusikize kocha Abel aliweza kusema nini.
We are just prepared as we prepared the first game. You know, it's an away game, but we are prepared to meet our colleagues here in Kenya. This is a different game. That was a different game. I know they will come with a different approach since it's the home ground, it's a home ground advantage. So I know they'll come with a different approach. We have also our own approach that we're going to see the game tomorrow. Anything can happen in football. I know that's why in football, it doesn't mean that if you score, other people cannot also score. So that's part of the game. You know, in football, anything can happen. So whatever result come tomorrow, we just accept it.
Naam, mtazamaji, sasa hivi tunayo taarifa kuhusiana na Harambee Stars chipukizi ambao washarejea nchini. Hii ni baada ya kuweza kushiriki michezo ya CECAFA ya wachezaji wasiozidi umri wa miaka 15 ambapo walimaliza wa pili kwenye mechi ama kwenye michuano hiyo. Lakini taarifa hiyo pia itakuwa inajenga msingi wa majadiliano yetu hapa studioni kuhusiana na ukuzaji talanta humu nchini. Wageni wangu tayari washafika hapa studioni, ninaye Christine Karemi, ninaye Daniel ambao watakuwa wanaweza kutusaidia kuchanganua swala hili nzima. Lakini kwanza tutazame ni nini kocha wa wachezaji hawa aliweza kusema kuhusiana na wao kumaliza wa pili kwenye michuano ya CECAFA iliyoandaliwa katika nchi ya Eritrea. Naam, mtazamaji, taarifa hiyo itaweza kuja baadaye, lakini kwanza tuende kwenye mapumziko. Tunarejea na majadiliano kuhusiana humu nchini na vile vile ukuzaji wa talanta, alafu wageni wangu nitakuwa nawashirikisha hapo baadaye.
Twende sasa.
Nipe countdown. 2, 1.
Nakuletea matangazo moja kwa moja kutoka kongamano la sita la ugatuzi hapa Kirinyaga County.
Hapa ni mjini Meru.
Tupo katika eneo la Witeithie, kaunti ya Kiambu.
Hivi leo tuko Nairobi Cinema.
Hapa ni Kina, ukipenda Kinangop.
Usiwache hiyo dream ipotee.
Kama huyu amekataa, tafuta mwingine, maisha isonge mbele.
Mabadiliko haya yangali yanazua msuke msuke baina ya washikadau.
Baadhi ya changamoto hizo zilikuwa ni kama vile ukosefu wa maarifa.
Wameweza kupeperusha bendera ya Kenya.
Tutaingia kwenye mapumziko kidogo.
Safi. Na hii, mpenzi mtazamaji, ndiyo
TV47,
macho na sauti yetu.
Naam, mtazamaji, karibu tena kwenye Michezo Mashinani, Jumapili ya tarehe mosi mwezi ni wa 9 mwaka wa 2019. Popote pale ulipo, karibu sana kwenye awamu ya pili ya majadiliano, na tunaangazia suala la ukuzaji talanta ya mpira humu nchini, ambapo sasa hivi vijana wengi kama unavyojua wanajihusisha na masala ya kabumbu, ambapo kwa miaka iliyopita Kenya haikuwa imeweka mikakati ya kukuza talanta hizi, na kama ilikuwepo basi ilikuwa hafifu sana, na wengi hawakuweza kutumia nafasi hiyo katika kujikimu. Na sasa hivi mpira unazidi kukua, mengi yanazidi kubadilika, ambapo tunaona vijana wengi hupenda kushabikia timu za bara Uropa, na katika ligi hizo huwa ama teknolojia inayotumika iko katika viwango vingine. Na sasa hivi humu nchini hali iko vipi? Wageni wangu wataweza kunisaidia kuchanganua hili swala. Ninaye Christine Karemi kutoka Dream Football, ni mkurugenzi mkuu. Karibu sana. Alafu ninaye Daniel ambaye pia ni scout ama ukipenda ni scout wa kutafuta hizi talanta. Karibu sana. Uko salama?
Kabisa.
Unaonekana bana hujaweza kushiba. Christine.
Niko sawa, nimeshiba.
Uko sawa kabisa.
Ewa hivyo tu.
Jamaa mtulivu.
Utulia hivyo tu.
Safi. Sasa nataka tuanze kuangazia swala hili la ukuzaji talanta humu nchini. Ningependa sana tuanzie kwa Daniel. Daniel, ni nini haswa ukuzaji talanta? Ni nini huwa mnaangalia wakati mnatafuta talanta hizi kutoka miaka iliyochanga?
Okay, basically kitu tunaangalia kwa ukuzaji talanta ni ile kitu mtoto anaweza fanya na mpira. Kuna kitu kwa mpira inaitwa TIC. Technique ya mtoto, insight na communication yake. So wakati tunaenda kuangalia watoto huko mashinani, hizo ndio vitu tatu zenye tunaangalia sana sana. Huyu mtoto akiwa na hii mpira nini anafanya nayo? Na anaweza kuwa tu ana communicate na wenzake ama amenyamaza ama is too selfish kukiwa na mpira. So sana sana hizo ndio vitu sana sana tunaangazia. Technique ya mtoto. Yeah. Then hizi zingine insights na hizi zingine the more unamdevelop, sasa coach anaenda akiongezea pole pole. Yeah.
Na sana sana huwa ni kati ya miaka mingapi hadi mingapi ndio huwa mnatafuta hizi talanta?
Around kuanzia 4 years kuendelea. So mtoto wa 4 years, 5, from there anaweza ingia kwa uwanja na uanze kumdevelop. Yeah.
Christine, shughuli hii sio rahisi sana kuwapata kina dada wakiweza kuingia katika masuala ya kukuza talanta. Wewe ulianza hii shughuli lini?
Tulianza kuongea juu ya Dream Football 2016, tulikuwa Lisbon katika conference ya technology inaitwa Web Summit. Tulikutana na hao wenye huwa na run Dream Football in Portugal. Ndio tukawauliza kama wanaweza kuja Kenya, wakasema sawa. So wakasema wanataka kuja Afrika, lakini wataanza na Kenya waone vile kuko, alafu tuendelee countries zingine. So tulikuwa tukiongea na hao kutoka 2016 alafu 2017 tukadecide ku implement huu mwaka after kupata partnerships na venye vitu tunahitaji, kwa sababu si rahisi kuanzisha mradi kama huu bila kupangia vizuri. So tulianza conversation 2016, lakini hii ni season 1 2019. Kwa hivyo tunaendelea hivyo hivyo tu season 2, season 3 hivyo mpaka Hatujui hatutaacha.
Hamwachi kabisa kukuza talanta.
Hatuachi.
Naam, sasa hivi kuna suala lingine ambapo viwango vya mpira humu nchini vimedorora. Ningependa sana kujua wakati mmepata talanta hizi huwa mnawachukua zile levels za kutrain. Wakishafika miaka ya sasa kucheza ile professional league, mnawachukua wapi? Je, mko na kandarasi na timu za humu nchini ama na timu za bara Europa? Maanake umeweza kuzungumzia ya kwamba mliweza kushirikiana na wapenzi wa soka katika nchi ya Portugal.
Okay. Dream Football Portugal iko na ushirikiano na La Liga, Benfica, Lisbon Sporting na vilabu vingine katika La Liga. So target yetu tumeambiwa tutafute watoto. Tunafaa kupeleka hawa watoto 14 Lisbon November. So tukiwapeleka scouts wanakuja kwa hiyo Figo Academy kuwatafuta, kuangalia kama wako na talent ya kutosha. So wenye hawatafanikiwa huu mwaka tutawapeleka tena na tena mwaka next year hivyo, lakini tutakuwa na wengine pia. Na wenye tutarudi nao tutajaribu kuweka kwenye vilabu vya Kenya. Lakini either way hata mtoto akicheza nje lazima akuje acheze Kenya. Yeye ni Mkenya, hakuna vile anaenda apotee kabisa.
Manake kuna hilo swala, na mwaka huu nimeweza kushuhudia wachezaji kadhaa wa miaka chini ya 15 ambao wameweza kusema ya kwamba sisi tukisha kwenda kule kucheza hatutarudi, manake hawa mawakala ama hawa agents ambao wanashughulika katika swala hili la kuhamisha kutoka nchi moja katika kwenda nchi nyingine kucheza mpira hawajazingatia hilo. Nyinyi sasa mtaweza kuzuia hilo, ama kwa wakati ama kwa miaka zaidi ya 10 hivi mchezaji huyu ataweza kucheza kule ng'ambo, akijisikia ama akijihisi anataka kubadilisha uraia, nyinyi mtaweza kumzuia?
Ile contract tuko nayo na target yetu ni 4 years to 16 years. So akifika 18 years ako na uhuru wa
Maamuzi sasa ni yake.
Lakini ile contract tuko nayo na wazazi, alafu hatimaye yeye mwenyewe ni kuwa yeye ni part of Dream Football, na yeye akiwa part of the program lazima hawezi toka kwa hiyo program sababu tumemdevelop hii miaka yote. After afike 18 tuna sign contract na yeye that atachezea Kenya. Tunaweza kumlease kwa any club, lakini bado atarudi acheze Kenya. Yeye ni Mkenya, hatabadilisha. Na Dream Football si eti ni si iko focus na football peke yake, pia maisha ya mchezaji pia tuna include. Lazima ale vizuri, kuna counseling, kuna life skills training, kuna vitu nyingi sana zina involve Dream Football. Shida ya wachezaji football Kenya ni mchezaji hiyo talent ikipatikana, kuna mahali wanachelewa huyo mtoto akifika 18 ni kama yuko mwenyewe, na hiyo environment anakuwa nayo ni ngumu sana. So mtoto akiona pesa ama mtu akiona pesa, hata wewe ukiona pesa nyingi unaambiwa uende ubadilishe uraia wako ukue kutoka Qatar, utakataa kweli? Lakini kama nyumbani unatreatiwa vizuri na bado una earn kutoka nyumbani na unarudisha asilimia yako kidogo nyumbani, hata nyumbani kwenu pia, si utacheza tu na alafu unarudi nyumbani pia. Ukipatia mtoto incentive ama mtu mzima incentive ya kurudi nyumbani na kuchezea country yake, lakini unamwachilia uhuru, anaweza cheza any club, hiyo hatuoni kama kutakuwa na shida. Lakini ile umakini na incentives za kama venye ministry uchunga wachezaji wao, sioni kama Kenya wana value wachezaji sana.
Aha, hatufanyi vizuri, maanake ni jambo ambalo vile vile limekuwa nasi.
Hapana.
Tumeona hata timu kadhaa ambazo zimekwenda kuwakilisha nchi ya Kenya katika All Africa Games. Kwa wakati mmoja walipokuwa wanatoka humu nchini, kulikuwa na siasa ambayo ilichezwa hapo na wachezaji wakalalamika kweli kweli, maanake hata mahala pa kulala ilisemekana kuwa walikosa. Lakini hilo litatuleta katika masala ya the future ya mchezo wa kabumbu humu nchini kupitia sasa nyinyi kama Dream Football na kiujumla mpira wa Kenya itakuwa inamaanisha nini. Lakini kwanza ningependa kumleta Daniel kwenye mazungumzo haya vile vile atuelezee huwa inachukua muda gani kwenu kama scouts kuweza kujua mtoto huyu kweli anaweza kucheza mpira, sio kumwangalia tu mara moja hivi, anaweza dribble mpira, anaweza tu fanye hizo stunts, eh? Tunaziita stunts ama nadhani ni kitu kama hiyo. Huwa inachukua muda gani nyinyi kama scouts kuweza kujua?
Kwa scout na kucheza mpira haina ati huwezi mesha muda ati huyu unafaa kuchukua muda fulani ndio uweze kujua mtoto anaweza cheza ama hawezi cheza. Hata unaweza chukua even 2 minutes. Ukipita mahali uone mtoto anacheza vizuri, Within period ile game anacheza, ile time anacheza, unaweza tu judge he or she can do something. So haina timeline ati nafaa kuchukua 90 minutes nikiangalia. So what tuna do ni the moment mtoto anacheza ako kwa uwanja, there is decision anaweza make. Kama scout na venye umetrain kama scout ama coach, utajua huyu kuna something na player X ama player Y. So what tunafanya for kudevelop on that ni venye tunafanya kama Dream Football, after tukishamuona then unamchukua. So ukimchukua ukae naye like 2-3 weeks ama some period kulingana your planning, inakuwa rahisi. So hapo ndio sasa unaweza kumdevelop. But haina limit ati unaweza angalia huyu na huyu. Anytime hata unaweza kuwa unapita tu kwa mtaa uone watoto wakicheza na unaweza angalia, hey, ukimwangalia tu mara mbili anaweza fanya kitu. Yeah.
Na sasa hivi ni nini hufanya skauti ama scout awe mzuri katika sanaa hii yenu? Je, kuna mafunzo spesheli huwa mnapata?
Yeah, kuna mafunzo juu scout, kuna mafunzo unaweza pitia kama ya coaching pia na levels tofauti tofauti. Kama wewe ni coach mzuri unaweza kuwa scout mzuri. Juu a coach is a scout. Why I'm saying this because ukienda kucoach watoto ama team ama national team ama team yako ya club, coach ndiye anapewa uhuru wa kutafuta wachezaji wenye anataka. So hiyo kutafuta ndio scouting. Yeah.
Kuna wakati mwingine unapata vilabu vinasajili wachezaji na hawa wachezaji baadaye wanakuja hawawezi cheza kwa vile viwango ambavyo walikuwa wanatarajiwa.
Yeah.
Ili husababishwa na nini haswa?
Inalingana na nature ya club maybe naweza sema hivyo. Juu unaweza pata mchezaji saa zile umemchukua alikuwa at peak, akirudi tena saa zile umemweka kwa team arudi tofauti. Wengine wanaogopa, wengine wanaenda pale wanapata kuna wengine wazuri kuwashinda, so wanakuwa demoralized. So hapo ndio kazi ya coach ina come in kuweza kucoach tu, si kiwanja peke yake, mpaka kumuongelesha na kumwambia mambo mingi. Juu wafuanani, the more unaenda kuwa scout the first time unaona wako at the another level, but saa zile unamleta back, mnamweka maybe kwa camp ama kwa training, so unaanza kuona tofauti polepole kulingana na maybe background ametoka ama penye anaenda ama shule, issue mingi zinamuaffect. So kama coach wa mchezaji especially hao wadogo, lazima u understand.
Kabisa.
Si mpira peke yake. Anaweza kuwa kuna mashida zake za kinyumbani, akikuja kwa uwanja, siku ya kwanza alikuwa mzuri, siku ya pili labda anaenda akididimia, na mwingine unaona alikuwa chini, anaenda akipanda.
Na kuna changamoto gani ambazo huja kutokana na kutafuta hizi talanta humu nchini hususan?
Changamoto tu kubwa tu ni kuweza ni support hakuna kwa in terms of corporate. Ndio maana inafanya hii na exposure kwa hawa wachezaji wetu wadogo. So unapata most of academy ama team zote za mtaa zenye zinafanya development, unapata wanakosa maybe finances. Juu the end of the day ndio hii talanta iko mzuri, lazima kuwe na finance, una support mtoto, equipment, nafasi, kiwanja mzuri, facility mzuri. So kama hizo hakuna, pia level yetu lazima itaenda chini. But tukiona hizo vitu, level itaenda tu juu automatically. Yeah.
Unadhani scouts humu nchini, manake sana najua wanachangia katika ukuaji wa vilabu, wana mafunzo ya kutosha ya kuhakikisha wanaweza kuspot hizi talent kwa wakati ufaao?
Ndio. Yeah, for me I think wako nayo.
Manake sana sana wao unapata wanategemea mashindano ya shule za upili ama za msingi katika kutafuta hizi talanta.
Yeah. Yes.
Unadhani ni nini haswa kinafaa kufanywa ili tusitegemee sana sana haya mashindano ya mashule?
Tunafaa tu kuwa na structure poa zikuwe laid out na maybe na Football Federation yetu pia wakiweka tu good layout kwa mtaa na kila kitu, hizi vitu zote zitapatikana. But ukiangalia pia kwa mashule, hiyo ndio one of the top place where unaweza pata watoto the young kuwachagua. So that's the right format penye wanaenda kutafuta kwa shule. Juu ni wapi pengine utapata hawa watoto wadogo wakicheza mpira isipokuwa kwa mashule?
Nadhani kuna njia tofauti inafaa kutumiwa, labda Christine utuambie, manake nikijaribu kuangalia muundo ambao nyinyi mnachukua katika kukuza hizi talanta, nyinyi mna scout, alafu baadaye mnawapeleka katika nchi za Ulaya na labda Uhispania, Portugal na Spain, si ndio?
Yeah. Yeah. Yeah.
Mkiwatoa hapa hivi mwapeleke katika environment ya Portugal ama ya Spain, unapata huu mtoto yale maisha ambayo atapitia hapa hivi sio
Salam. Yeah.
Ni tofauti.
ya kawaida na yale ambayo atapitia Uhispania. Maanake kule kama ni mpira umesajiliwa kucheza mpira, mambo mengine utacheza utafanya baadaye.
Mpira ni kama kazi. Yeah.
Unaona, tuangalie mchezaji kama Vincent Kompany. Kompany akiwa anachezea Manchester City, alikuwa anasoma. Waona? Sasa hivi mnamtoa mtoto nchini Kenya amekwenda katika nchi ya Uhispania ambapo kule ni mpira full time kuliko hapa.
Yeah. Yeah.
Hili huwa mnajaribu kubalance aje na je, mnaongelesha hawa watoto kabla waende katika nchi hizo?
Yeah.
Okay. Actually, Dream Football iko na pillars nne. Moja ni nutrition, that's why tuko na partner Blue Band anachunga nutrition ya watoto. Number two ni education, lazima mtoto aende shule, akuwe na some form of education. So football sio peke yake, lazima aende shule. Number three, lazima physical fitness. Na maana coach anaingilia hapo, lazima aende training na lazima akuwe physically fit. Na ya mwisho kuna life skills, which is very important. Tuko na children counselors. So every 2 weeks watakuwa na counseling sessions. Na kuwapeleka Portugal for one week itakuwa kama orientation kuonyesha maisha venye yako huko. So mtoto akichukuliwa akae huko atajua kiasi tu vile maisha iko, na tena pia wako na child protection policy yenye hawataachilia mtoto. Lakini for us lazima mtoto aku abide by hizo four pillars for them kukaa ndani ya Dream Football. Na kuna alisema kuhusu shule. Tumetafuta katika mashule, tumeingia kwenye football academies,
Zenye ziko humu nchini.
Humu nchini. He's an expert at tournaments, pia amepanga tournaments kadhaa, so tunapanga tournaments, tunaenda tunaangalia watoto. Hata saa hii timu saa hii wako Musa Otieno, wako Jericho.
Jericho,
Jericho, yeah.
Yeah.
naam, naam.
So tumeingia kwa nini, academy za football na pia tunaenda kwa street mahali kama pale Jamhuri, mnaenda mna set up, watoto wanatokea tu wanakuja wanacheza. So ni venye tu tutapata watoto, si lazima tuende shule peke yake, lakini shule venye amesema ni namna mzuri sana. Actually mashule yametu welcome, the biggest reception imetoka kwa mashule na support actually through Kenya Primary School Sports Association. Hii imetusaidia sana pia.
Sasa nyinyi kama Dream Football sasa hivi inamaanisha nini kwa ukuaji wa mpira humu nchini kwa miaka kama 10 ijayo?
Okay. Kwanza tuko na mandate ya kujenga academy. Unaona vile ulikuwa unasema mtoto unamweka ukimuexpose kwa maisha ingine anakuwa na ile tunaita culture shock. So hii academy tunamtoa kwenye yuko kwa sababu umesikia kesi hivi karibuni kuna issue na footballers wa mtaa na crime na maneno mingi tu inaendelea kwa maisha ya footballers. Unachukua watoto kwenye wako unaweka kwenye academy. Watasomeshwa huko, wanalishwa huko, wanalala huko, maisha yatakuwa ni football na kusoma.
Na kusoma.
Sasa hiyo academy tunahitaji tunatarajia kujenga within the next 3 years. Tuna mazungumzo na Kajiado County, wanafaa tunataka kuwa the home of Dream Football ikuwe Kajiado County. So hawa watoto tukiweka kwa academy, kila mwaka tunaongezea idadi, wanakuwa wengi. So if you have 1,000, ukiwa na watoto wa 1,000 or 1,000 plus, unaweza kuwa control. So una make sure quality yao ni nzuri. Una offer coaching, unaweka in a controlled ile tunaita controlled environment, una control kila kitu. Ndio by the time wanafika 18, huyu mtoto ni shupavu kabisa. Alafu sasa tunawatafutia mahali pa kwenda kama ni national leagues ama international leagues.
Kuna mtu atajiuliza ni kwa nini Kajiado County na sio Kisumu? Maanake kaunti hizi mbili tunajua moja hawapendi spoti na wengine wanapenda mpira sana. Naam.
Ni gani hapendi mpira? Kajiado.
Kajiado, oh, hatujasikia Kajiado ikiweza kumtoa mchezaji tajika katika masala ya mpira, lakini moja
Wametoa mmoja anaitwa Kapaito.
Wametoa mmoja. Yeah.
Kapaito anachezea wapi?
Anachezea Kariobangi Sharks.
K-Sharks. Labda huyo tu ni mmoja, labda mmoja kati ya wengi.
Ni wa kutoka Kajiado. Angalau ni mmoja. Kuna wengine baadhi wako tu ndani ndani.
Pia kukimbia, they are very good kukimbia pia, athletics wako vizuri, lakini ni discussion tu tulikuwa na government officials wao, wakatuambia, by the way, mbona msikuja huko?
Kwa kukimbia.
Alafu pia Ngong iko high altitude, kwa hivyo ni mahali pazuri pa kutrainia watoto. Kisumu akatuambia kuja mset up academy, hatutakataa hatutakataa, lakini ni vile tu tumekaa chini na watu wa Kajiado na tukaongea na watu walitukaribisha vizuri sana. Tulikuwa huko last week.
Last week, yeah.
So ni vile tu tuliongea nao na wakasema njooni. Watu wa Kajiado ni wako friendly sana, so walipoona venye tunafanya wakasema njoo tusaidie, kwa sababu kwenye walikuwa wanacheza kuna vumbi. So walisema mkitujengea stadium, tujengea academy, tupeleke watoto wetu huko, ai, hawana shida, yeah.
Na sasa hivi mna jukumu la kutafuta talanta ngapi za mpira ambazo mtakuwa mnapeleka Portugal?
Kwa hii season ya kwanza tunatafuta watoto 44. Alafu vile alikuwa anasema lazima wa train kidogo, uangalie nani mzuri kuliko mwingine. So hawa 44 tutaweka kwa boot camp for 2 weeks. After hiyo 2 weeks tuta narrow down tukuwe na 14. So hawa 14 ndio tutapeleka Academy, Luis Figo Academy in Lisbon. Lakini haimaanisha 44 pia tunawaachilia, itamaanisha tunaongeza tu hiyo idadi, tunaenda kwa train, ndio kila mwaka tuko na a certain amount tunawapeleka Lisbon.
Aha. Season moja ni mwaka moja?
Season moja mwaka moja, lakini season 2 inaanza January next year.
January next year. Aha. Na sasa hivi mko na upungufu wa wachezaji wangapi, Daniel?
Upungufu wa wachezaji tunajua tumefanya scouting around, karibu tumetembea tembea part za Kenya most, na tuko na tumescout more than 44, so tutakaa chini na our team to reduce, then tuko na final 44 wenye tutaweka kwa bootcamp.
Na alikuwa anasema kwa zaidi hata ya 60 tumeshindwa, tutatafuta nani, tuchukue nani, tuache nani.
So walikuwa wengi hiyo kiwango.
Naam, kuna kaunti 47 humu nchini na labda kuna yule mtazamaji anatazama mahali anaona ni kana kwamba anaweza kujaribu. Je, mshafunga hii transfer window?
Hapana.
Hatujafunga bado.
Hapana bado. Mpaka the end of September. Bado tunazunguka zunguka hivi around Nairobi and environs.
Yeah.
Lakini pia kuna kitu tumesahau kidogo. Tuko na application. Scouting yetu ni tofauti kwa sababu si tunatumia macho peke yake. Na sisi peke yetu tuna decide. Tuko na mobile application inaitwa Dream Football, inapatikana kwenye Android na pia iOS. Ukiona mtoto anacheza vizuri, mtoto wako ama mtoto mwingine anacheza, unamrekodi 5 seconds, 10 seconds ama 15 seconds na una upload hiyo video. Hiyo video tutaiona sisi na pia wenye wako Portugal wanaiona, na pia kuna ratings kila wiki. Kama hataweza kuwa scouted pia anaweza shinda jerseys, imesainiwa, mpira. Kuna vitu nyingi sana kwa hiyo application. So sisi tunatumia mobile application. So kama hatuwezi kuja kwako, wewe film mtoto wako kwenye yuko, bora una film venye anacheza vizuri. Mwache acheze, ukiona na karibu kucheza vizuri, unachukua hiyo nini kwenye mobile app, alafu una upload. Hata hao ndivyo wana scout.
Yeah.
Na hii teknolojia, mnadhani sasa hivi kama Kenya tumezingatia sana teknolojia katika mpira kuliko miaka ya hapo awali, Daniel? Manake wewe uko kwa kiwanja sana kuliko kwa ofisi.
Yeah. Tujazingatia sana juu hata ukiangalia sasa si ndio mara ya kwanza Dream Football kufanya scouting na a mobile application. So ndio inaanza kwa mara ya kwanza.
Kwa mara ya kwanza ilikuwaje? Kwa mara ya kwanza wewe kama kocha
Ilikuwa kidogo challenging juu sana sana sijazoea. Mimi nataka kuona juu saa zile pia una scout huyu mtoto, kuna macho na pia unaweza mwambia kitu.
umezoesha macho sana na
Maybe unaweza muadvise kwa hiyo process ya scouting. Achilia mpira haraka ama ongeza speed kidogo. Then aende umuone tena vizuri. So unaona sasa hizo mbili kabla connect pia ilikuwa ni challenge kidogo. Juu kama scout ama coach uko allowed pia unaweza advise mtoto mwenye una scout. Stop, be selfish, pass the ball. Those words so that arekebishe juu pia ni watoto wadogo, lazima pia unamscout ukimdevelop. Yeah.
Ni nini sasa kimebaki sasa hivi katika kuhamasisha maskauti wetu niposa waweze kutafuta talanta? Maanake kwa mara nyingi unapata sisi hata mimi wakati mwingine najua kwamba mpira, nikisikia tu mpira humu nchini najua labda nikienda Kisumu nitapata talanta nzuri ama nikienda Western.
Uko na bias na Kisumu.
Hapana, hapana, si ati niko biased, eh?
Yeah.
Ni ile dhana ambayo tuko nao. Hata kuna Wakenya tumeona mitandaoni kwa mara nyingi wakati selection ya timu ya taifa inafanywa, watu wameweza kujitokeza na kusema ya kwamba kwa nini watu fulani wamechukuliwa wengi ama kabila fulani limetoka kuwa wengi.
Yeah.
Katika hizi kaunti ambazo zimebaki, kwa sababu hamjazungumzia Mandera, hamjazungumzia kwamba mtaenda Wajir, waona katika hapa Narok hamjasema mtaenda huko.
Actually tulikuwa kwa games za Meru na pia za Voi, hizo zilikuwa national games.
Yeah.
Kwa hivyo Meru tulikutana na watu wa Wajir, wa Mandera, kwa hivyo walikuwako, Kenya nzima ilikuwako.
Yeah. Kenya mzima. Yeah.
Western, team ya Western na Nyanza walishinda, si ndio?
Yeah, hao ndio waliingia finali na Coast.
Sasa unaona ndio maana nasema.
Unaona?
Unajua nikijaribu kusema hapo mpira ni very funny thing because mpira haina haichezewi mahali ndani, ni nje.
So either ni watu wa Nyanza wamecheza vizuri kabisa, hao ndio utachukua. So ina shortcut.
Hata Mombasa utapata talanta, hata ukienda wapi, Meru wako.
Yeah.
So hata out of watoto 100 wanacheza, utakosa mmoja anacheza vizuri. So kwetu si eti about where they come from, ni mtoto kwenye about mtoto na talent yake.
Yeah.
Lakini our vision, tumeenda counties 9. So our vision ni from next season, sasa hatutaanza na zenye tumeanza nazo, unaanza na zingine upya, unazunguka zaidi. Hata Mandera, Wajir, tungependa kwenda huko. Tutazunguka tu. Tukipata partnership za kutosha. Kwa mwaka huu tumekuwa kwa hisani ya Blue Band, ndio maana
Acha nikuulize, unasema mfadhili mkuu sasa hivi ni Blue Band.
Yeah.
Luis Figo, sasa shughuli yake ni gani ama yeye anashughulika na nini katika kujenga mpira humu nchini?
Nchini?
Yes.
Through Dream Football, yeye ako na personal target, anasema anataka 500 million children kutoka Afrika.
500 million.
500 kutoka Afrika.
500,000, 500 million.
Million kutoka Afrika.
Million.
Anasema anataka watoto kutoka Afrika.
Kwa nini?
Anasema talent iko talent, kuna talent kubwa sana Afrika. Na unakuta watu wako talented wako kwa Premier League, kutoka Afrika wanafanya vizuri sana, wanacheza vizuri sana.
Lakini sio wote.
Alafu wengi.
Wengi.
Wengi. Lakini kwake anaamini kuwa mtoto ukimkuza na ukimpatia hiyo environment ya kukua, atafanya vizuri sana. So yeye ako na personal target ya kufikia watoto wa Afrika. Yeah.
Na unadhani jambo ambalo mtaweza kuwafikia?
Tutajaribu. Sababu hivi sasa tuko Kenya, tunaelekea Congo mwisho wa mwezi, tunaelekea Tanzania, alafu tunajaribu tuko na Uganda, Nigeria. Tunajaribu tu kwenda around other African countries. Sijui kama hiyo target yake ni kubwa sana, lakini bado tutajaribu tu.
No, 500 million, eh? Nikiangalia vizuri ama nikijaribu kupiga hesabu zangu, barani Europa hao wachezaji hawajafika hiyo nambari.
Yeye anasema talent si lazima waende huko, tu kukuza talent mashinani.
Talent.
Ukienda mahali kama Kajiado for example, kwenye tulikuwa tunacheza kuna vumbi. Ukienda wapatie tu facilities na upatie timu uniform, wapatie mpira wacheze, hapo umekuza talanta. Si lazima waende European League ama waende La Liga.
Hata kama ataenda Gor Mahia.
Bas. Ama acheze nyumbani na anacheza vizuri na kuna facilities, anakula vizuri nini.
Yeah.
Hiyo ni target yake. Si lazima waende huko.
Sasa hivi ni nini ambacho kimebaki ili nchi ya Kenya iweze kurudi katika njia ambayo inafaa katika kukuza talanta hizi? Maanake kuna mengi ambayo hayajafanywa.
Tulikuwa na discussion na FKF hivi karibuni na wako na mipango mizuri sana kwanza ya watoto below under 20. Wana nini facilitate academies, wanatafuta talent pia wao, wako na program ya kuzunguka kutafuta talent. Wako na mipango mizuri venye tulisikia wakisema hiyo ita benefit talent search na talent nini, ukuzaji wa talanta nchini. Apart from that pia wako na tuna support programs kama zetu, wana support programs kama zetu wenye pia tunazunguka nao. So tunasema badala ya kuwa na kila mtu na effort yake tofauti, tunaungana sote tunasaidia watoto wa Kenya. Lakini vile hata government imeanza kuinvest kidogo kidogo kwenye mashinani, games za mashinani, si vibaya. Pia nitachukua example ya Kajiado. Ilikuwa mahali kunaitwa Kumpa. Na pia kulikuwa na government officials walifika mahali kama hapo. Kwa hivyo inamaanisha wako na haja sana na sports za huko mashinani. So that's good initiative, lakini bado facilities bado.
Lakini shida sana sana huwa ni pesa.
Ehe.
Manake wachezaji wengi ama siku hizi wachezaji wakisikia kwamba labda mchezaji kama Allan Wanga amechezea timu ya taifa na hajaweza kulipwa, hilo analichukulia personal sana.
Ehe. Ndio maana akienda kucheza nje anasema hatarudi.
Unaona? Haezi rudi. Na mimi kwangu naona kuna pengo hapo katika Dream Football. Manake mkisema ya kwamba mtoto akifika miaka 16 basi ako na ule uhuru wa kuhakikisha kwamba yeye anachagua basi nchi ambayo anafaa kuchezea. Ili amwezi mkalizuia, manake nadhani tutapoteza wachezaji wengi sana.
Kama tumekuza hiyo talent akafika 18, bado ana belong to Dream Football. Lakini ni Mkenya.
Na ni Mkenya. Naam.
Yeah? Si tuko na allowance ya dual citizenship. Bado ni Mkenya na hawezi badilisha kutoka kuwa Mkenya. Tunampatia uhuru wa kusema anataka kucheza yes or no.
No.
Lakini sisi wenyewe tunamtafutia mahali pa kucheza.
Lakini haimaanishi kuwa anaweza amua kujikata, ku disconnect na aende kucheza mwenyewe, because sisi hiyo contract ina run for a very long time. So as long as ako within the contract, kutoka kwenye contract pia iko na conditions, si eti kumwachilia tu huru na aende, kwa sababu huwezi fanya kazi na mtoto for 15 years alafu adecide yeye mwenyewe hana haja na wewe tena. So as much as tunampatia huru wa kudecide, lakini bado ako bound by a contract. Lakini contract pia ni friendly pia, sababu ina benefit yeye na familia yake pia. So si eti tunajaribu pia kumguide asipotee tena.
Na sasa hivi kuna swala la human trafficking ambalo linaendelea sana sana sasa hivi kote duniani. Mnaweza kuzuiaje hili? Maanake kuna watu ambao labda watakuja waseme wanawakilisha Dream Football. Mtu anaweza kujua kivipi ya kwamba naongea na yule staff wa Dream Football na sitalagaiwa?
Okay. Kwanza tuko na child protection policy, hiyo ni namba moja. And number two, tunajulikana. Tuna register, tunajulikana na FKF, tunajulikana na different bodies, pia tuko registered. Kwa hivyo ukiangalia unaweza pata. Pia tuko na ofisi unaweza kuja. Lakini tunaelewa child trafficking imekuwa on the rise. Kwa unakuta na watu wanatoka Europa anasema umekuja kutafuta watoto, wanachukua watoto wawili unapotea nao kabisa. Kuna kesi nilikuwa nasikia watoto wawili walipatikana Dubai kwa airport mahali. Hiyo ni unfortunate sana. Na tungeomba pia academies before waachilie watoto wafanye kitu inaitwa due diligence. Mtoto anaenda wapi na nani, na ikiwezekana tuma mtu wako aende na yeye. Kwa sababu kama sisi tukituma watoto Lisbon, hatuachi waende peke yao. Lazima mmoja wetu ama wawili watatu waende. Kuna child minders pia, lazima waende. Vile ningependa mtoto wangu achungwe, ni hivyo tunachunga watoto wa wenyewe. Akienda lazima arudi. Kama kuna contract zinasainiwa lazima wazazi wakubali. So hiyo tunaelewa child trafficking ni kitu, ni jambo, lakini tuna protect watoto sisi.
Ni jambo ambalo linazidi. Naam, kwako Daniel, sasa hivi wanafunzi watakuwa wanafungua shule kuanzia hapo kesho.
Ndio.
Kubalance kati ya masomo na kucheza mpira huwa mnalichukuliaje kama Dream Football?
First kama Dream Football tuna encourage sana kabla mpira watoto waende shule wasome. So tuna support hiyo sana, na tukiongea nao before mambo ya mpira tunawaambia mambo ya shule. Sasa ukipata kama Dream Football wakishafungua shule, program zetu zinabadilika, tunazifanya mostly on weekend. Tuzifanye weekday so that tusiinterfere na maneno yote ya shule. Na kama ni issue ya shule na tuna target shule, sisi ndio tunaingia kwa program yao, sio wanaingia kwa program yetu. So we go tunaongea na the head teacher, yeye ndiye anatuambia ile anatuallocate ile time yenye tuta interfere at any particular time, mtoto atakaa nje ya darasa. Yeah.
Mnazingatia performance ya huyu mwanafunzi?
Yeah, hiyo pia lazima tuangalie.
Manake kuna academy tofauti nimeweza kuzungumza nazo, na sana sana wao lazima ufike nambari fulani ndiposa uendelee na kuchezea hiyo academy.
Yeah.
Sasa sijui kama kwa upande wenu.
Hapana, si tuangalie hiyo. Sasa unaona ikifika ni hiyo, si what tunafanya, tuna advise na tuna encourage.
Yeah.
Kitabu ni muhimu, but ikifika ni kumwambia lazima afikishe marks fulani, hiyo hapana.
Kutumia talanta.
Lakini hata ukiangalia hata CBC wanakuambia kuna mahali unafika unaona masomo si, kuna watoto wengine masomo
Hiyo sasa ni ya shule.
Kitabu sio yako bwana.
imekataa. Sasa huwezi lazimisha mtoto akuwe namba fulani na unajua anacheza vizuri.
Ndio acheze.
Bora amepata hiyo knowledge na anaweza kucheza vizuri na anaweza kuandika, kusoma, ni sawa.
Yeah.
Kwa sababu si watoto wote wako talented na vitabu, lakini akiweza kushika zote mbili tutafurahia pia.
Yeah.
Yeah, lakini education nimekwambia kuna pillars nne, education ni priority.
Yeah.
Mimi nataka Dream Football itupatie Messi humu nchini.
Ndio, lazima.
Bas.
Na
Ako kwa njia.
nataka mtupatie ama mpatie mtazamaji ahadi ya kwamba katika miaka 10 ijayo, manake sasa hivi hatuwezi tegemea wale wachezaji ambao wako wamejaribu kwa zaidi ya miaka 10, bado Kenya iko pale pale.
Yeah. Yeah.
Na naamini sasa hivi kuna timu ya under 15 ambayo imekuwa Eritrea, japo walimaliza namba 2, nimeweza kutazama mechi yao ama mchezo wao.
Mm.
Vijana hao siku za usoni za mpira za Kenya iko kwa vijana hao.
Yeah.
Nyinyi kama Dream Football mtaweza kuchangia kwa hao vijana?
Yes.
Kwa sababu nyinyi mnashughulika sana kuwapeleka Portugal, na tumeona wachezaji ambao ni wa Kenya lakini wanachezea Labda Uhispania na wafanyi vizuri, wakishafika kule sasa wanazembea,
Yeah. Yeah.
Tunabadilika.
tushafika, waona.
Yeah.
Sasa sijui kwa upande wenu
Unaona kitu naweza sema kuhusu hapo ni kuwa within 10 years tutapata Messi, hata more than Messi. Tutapata hiyo nayo, na niko sure. Venye sasa mpira wa Kenya unaendelea, vitu zinaenda zikibadilika. Naweza pongeza sana pia federation sasa yetu ya Kenya ile iko sasa hivi. Ukiangalia ina concentrate sana na hawa watoto wadogo kuliko hata the senior team.
The senior team.
That's why unapata kila category ukiangalia tuko na wako na hizo national team under 13, under 15, na wako pia na ligi ya those young guys. Kwa previously hatukuwa nayo. Tulikuwa tunajua tu the senior team, hata wasichana wako wanafanya vizuri. Sasa hii wasichana kila category wako. Na sasa venye tumekuja na Dream Football iko in place na tuko na mazungumzo na federation, tuko na partners pia nao, so that wakivuta hii kamba hii pande, sisi tunavuta hii pande. Then ile kitu inatoka hapo itakuwa kitu mzuri. Within 10 years tutakuwa tumepata.
Mtakuwa mmepata Messi.
Na kuwork pamoja nao na the other academies with Kenya.
Nataka nikupe kibarua.
Hatubagui, sasa tunataka tu work na zote pamoja. Yeah.
Nataka basi nikupatie kibarua.
Haina shida.
Tafuta talanta inaitwa Teddy Sirma.
Teddy Silva. Yeah.
Nataka umtafute wewe uniambie huo kijana ako vipi?
Ako kwa academy then.
Ako kwa academy within hapa Nairobi na anafanya kazi nadhani na Ukumbi.
Yeah.
Naam.
Akakoro.
Oh, Stan Akakoro. Ah, Stanley Okumbi. Okay.
Mtafuteni.
Yeah.
By the way, Ukumbi ako na kikosi kizuri.
Sana.
Under 20.
Sana.
Sasa ameita under 20 yako. Yeye ndio head coach wa under 20.
Na pia nimeona anashughulika na wazito.
Yeah. Yes.
Unadhani mnaweza enda kupoach Akakoro?
Tulikuwa huko, tulikuwa Kakoro.
Tuko huko tumeselect hata labda Teddy yako kwa list yetu.
Teddy.
Yeah.
Tulikuwa Kakoro.
Tuko na list ya tumeenda Akakoro na tumescout like quite number of them.
Normally hii kuscout watoto wadogo inachukua nini?
Yeah.
As in mtoto atokee ile academy akuje katika hii yenu, ni nini haswa mnafanya ili kuhakikisha?
Si tu, unajua before tuende kuscout tunaongea na the owner ama mwenye ako in charge ya team. So for example tukienda team ya Akakoro tunaongea na Ukumbi, tunamwambia sisi ni kina nani na anatupatia hiyo platform. Na hivyo ndio alifanya tukaenda hapo wakicheza sisi mascout wetu sasa wakachagua. Tukumwambia makocha wake watupatie yule mzuri. Tulisema sisi juu tuko kwa hiyo academy, si ndio tukachagua na tukakam na namba ya wale tukamwambia 1 2 3 tutampeleka kwa tutamchukua alafu ende ajaribu compete na the others, akipata sawa. So akisha ingia kwa wale 44 then tutakuwa na agreement between sisi na Ukumbi na mzazi ama na mwenye academy na mzazi.
Academy.
Na shule pia lazima tuhusishe juu tuwezi chukua pia mtoto kama ni wakati wa shule lazima tuambie tukuwe na concert ya shule, concert ya mzazi na tukuwe na concert pia ya coach wake ama the owner of academy. Yeah.
Na ni nini sana sana?
Na federation plus pia tuwezi acha federation. Hao ndio lazima pia watupatie the final letter ya go ahead ya kila kitu.
Go ahead. Aha. Na huwa mnawasaini tuseme aje, kuna transfer fee ambayo inahusika.
Concept. Unajua transfer fee hii hizi kamili kwa sababu hatumtransfer kutoka Akakoro Academy, tumnunui ama tunamtoa huku.
Bado anakaa ni part of Akakoro.
So ni wa Akakoro. Si kitu tunafanya ni kumexpose. Tunataka akuwe exposed. Hata si akienda apatikane aende La Liga, so the agreement ikikuja itakam trickle down to Akakoro.
Akakoro.
Yeah.
So mtoto bado atabaki ni wa standing kwa sababu ni yeye amekuza talanta yake.
Si yeah.
Naam, ningependa tumalizie mazungumzo haya hapa hivi. Nimeshukuru sana kwa kuja.
Yeah.
Najua nimepitisha dakika 30 ambazo nilikuwa nimekuahidi, lakini wakati mwingine ningependa sana wakati utakuwa naenda Portugal uweze kunifahamisha tuweze kuja kutazama hizo talanta labda wiki moja kabla ya wao kutoka humu nchini,
Sawa. Okay.
Yeah.
tuweze kujua je, mpira wa Kenya unazidi kukua ama bado.
Tutakuita kwenye bootcamp.
Bootcamp.
Yeah.
Aha.
Itakuwa Novemba wiki ya kwanza na ya pili. So tutawaita mmoja muone ile talanta tumechagua.
Yeah. Hata mzungumze nao hata watoto msikie.
Yeah.
Yeah.
Na sana sana ni vijana ama ni wasichana?
Wote wamechanganyika.
Tutakuwa ni mixed gender.
Wote.
Yeah.
Aha.
Hata wale tumeselect kwao nakwambia 60 kuna wasichana ndani. Yeah.
Nadhani nitakuletea pia mimi mmoja.
Haina mlete tu. Unajua hata ukimleta mimi ndamweka kwa kiwanja. Sasa cheze mpira tuone.
Sawa. Nimeshukuru sana.
Yeah.
Asante.
Christine Karemi na Daniel Mwaura ni kocha.
Daniel Mwaura. Yeah. Yeah.
Sana sana watu huko kwenu bana, sijui hawapendi masuala ya mpira.
Masuala ya mpira.
Hata kuna wakati mmoja Walikuwa wanauliza kama Kahata anatoka ama anatoka katika tribes mbili.
Ai.
Nikamwambia Kahata ni wa hapa Limuru bana. Si Limuru, ati no, Ruiru.
Ni Ruiru, yeah. Amekuwa amelelewa hapo Githurai. Nimemjua kutoka akiwa mdogo.
Githurai. Aha. Sawa.
Nimejua Kahata.
Aha. Na amecheza huko mpira. Kwa hivyo Kenya mzima kuna talanta, haijalishi mahali ambapo umetoka.
Yeah. Hakujalishi.
Mhm.
Yeah, ni exposure tu na apate good quality.
Exposure tu. Mhm.
Hata kwako nyumbani labda iko.
Mhm.
Yeah.
Na hii project ya FKF unadhani sasa hivi imeweza kuzaa matunda?
Bado. Bado ndio wanaanza hata wao, ndio wanapanga, wako na mipango. Lakini so far maybe anaweza ongea juu ya hiyo nini mpango ya FKF.
Mi naweza sema imepiga a very big step juu pia umesema under 15 yetu imecheza vizuri.
Mm.
Hiyo ni among zile vitu unaweza results. So na wamechaguliwa kwa that league wameorganize.
Basi.
Aha.
So ni pole pole tu. Huwezi kuwa once pap, but ni pole pole.
Mhm.
So na hizo league wamefanya, unaangalia mazao.
Sasa ndio wameanza vizuri.
Swali la mwisho, kwa nini imechukua Kenya muda mrefu sana kuweza kujaribu kuset up academies za kujenga hizi talanta?
Ya kwanza tu ni mimi nasema tu ni kukiwa na wadhamini wanajitokeza itakuwa mzuri sana.
Mm.
So corporates wakicome back waende wa support these football academies itakuwa mzuri sana.
Mhm.
Juu unapata most of the football academy hawana facility mzuri.
Mhm.
Na pia government iingililie iweze kututengenezea hizi viwanja so that tukuwe na viwanja mzuri kama venye naona Dandora zikiwa mingi, kila mtaa iko na kiwanja yake. Mtoto si ati akienda Europe ndiye anaona turf. Kwanza ataanza kujiangalilia, hataanza kucheza. Kabla aanze kucheza amefungwa bao 5.
Aha.
But hiyo turf akiweza kuiona pale mashinani, ametumia, amecheza, kimpeleka Europe na kitu amezoea.
Mhm. Atatulia.
Yeah.
Na ni expensive kurun academy pia.
Aha. Mm.
Sana.
Ni expensive. Sababu hata unakuta coach mwenyewe amependa watoto sana. Kuna wanaishi na coach pia, anaenda nao nyumbani.
Mm.
So inafika mahali kama hana mdhamini venye anasema, hana mwenyewe hana uwezo, unakuta watoto pia wana miss out.
Mm. Mhm.
Na lose hope.
Mhm. Tufungie huu mjadala hapa. Yupo Daniel Mwaura kutoka Dream Football, tunaye Christine Karemi kutoka Dream Football. Nimeshukuru sana kuweza kutufunza pamoja na mtazamaji kuhusiana na shughuli ya kutafuta talanta humu nchini na haswa kama academies mnafanya nini katika kuinua mpira wa humu nchini. Tunashukuru manake sio wengi watapata hiyo nafasi ya kwenda kucheza katika ligi za Ulaya, lakini nyinyi mnaweza kutafuta hizi talanta na mnawapatia. Mtazamaji, tuende kwenye mapumziko. Mie nachukua kopo la maji hapa studioni, lakini tukirejea tutakuwa tunazungumzia masala ya e-sport. Ni mchezo mpya humu nchini na ni mchezo ambao kidogo unahusu masala ya teknolojia. Sijui Wakenya vijana haswa wameanza kukubali. Tutakuwa tunazungumza naye Brian Dianga ambaye ni mchezaji baadhi ya wachezaji bora wa e-sport humu nchini, na kuna mchakato ama kuna project ambayo sasa hivi inaendelea kote nchini kuhusiana na mchezo huu, ataweza kutusaidia kuelewa zaidi. Nafahamika kama Clifford Ndubi. Tuende kwenye mapumziko, michezo mashinani inarejea baada ya muda usiokuwa mrefu.
Kote ulimwenguni, sekta ya utengenezaji bidhaa hutimiza jukumu muhimu katika kuendeleza ustawi wa uchumi. Kwa wakati huu, asilimia 75 ya biashara kote duniani iko katika sekta ya utengenezaji bidhaa.
Manufacturing has the ability to create jobs, not just in manufacturing, but for every one manufacturing job created, 5 jobs are created across the value chain, and that's an economic fact. In Kenya currently, manufacturing is the third largest direct employer.
Ni dhahiri kwamba sekta ya utengenezaji bidhaa ni muhimu katika kuafikia ruwaza ya maendeleo ifikapo mwaka 2030 kupitia ubunifu wa ajira na kuchuma mali.
Visa vingi vya ukosefu wa kazi vimewalazimu watu wengi kujitosa katika hustle mbalimbali. Hapa katika Hustle Mashinani tunatambua bidii yako, ubunifu wako na kuikubali kazi yako.
Nafanya hustle ya kuuza chapati na maybe weekends huwa na hustle na kusuka watu nywele.
Fundi ni neighbor wangu, hata hiyo kazi anafanya inamsaidia kulipa nyumba.
Ungana nami Magdalene Wanjiku kila siku ya Jumamosi saa 2:30 hapa TV47, macho na sauti yetu.
Nyumba yetu iko katika sehemu ya Lindi. Lindi ni katikati mwa Kibera slum. Ukitoka Katwekere utapass through Kisumu Ndogo ndio ufike hapa Lindi. Pia kuna pahali pengine kama Darajani, Kisumu Ndogo, High Rise, Soweto. Tunapenda Kibera kwa sababu hapa ndio mahali tumezaliwa, tunalelewa hapa, tunaishi hapa na wazazi wetu, tunakula hapa. Maisha huku Kibera ni mazuri, pia ni matamu. Cha muhimu tu ni wewe uamke mapema asubuhi, ujipange, ukijua kile ambacho utafanya hiyo siku ni sawa, kwa sababu siku ikienda hivyo imeenda. Kila siku kwangu ni special. Nimefurahia sana kuwa mwanahabari mdogo. Hii ni opportunity kubwa sana kwangu. Napata fursa ya kutoa hadithi yangu, pia kutoa hadithi ya Kibera, kwa sababu sisi ndo tunaishi huku, sisi ndo tunaielewa.
Mvua ilikuathiri kivipi?
Ilikuja ghafla.
Sasa kidogo tu ndio nikaona maji ikatoa tu sana kwa mkono shwe.
Lazima tuseme hadithi ya ukweli. Jina langu ni Sylvia Adhiambo na hii ni TV47.
Huu ni mji wa Kitale unaofahamika kwa ghala la chakula kwa taifa la Kenya, mji ambao unapatikana katika kaunti 026, yani kaunti ya Trans Nzoia. Kutoka hapa tutakujuza matukio ya kipekee na kufahamisha matukio hayo kwa ufasaha mkubwa wa aina yake.
Nyanya yetu inaharibikia kwa barabara. Juzi tumekuwa na mama mpaka amejifungua, lakini hakuna pikipiki, hakuna gari yenye inaenda.
Mbunge kama ni Pukose, ako wapi? Akikuja haonekani.
Kutoka mji wa Kitale, mimi ni Boniface Barasa na hii ni TV47.
Sasa.
Nipe countdown.
2, 1.
Nakuletea matangazo moja kwa moja kutoka kongamano la sita la ugatuzi hapa Kirinyaga County.
Hapa ni mjini Meru.
Tupo katika eneo la Witeithie, kaunti ya Kiambu.
Hivi leo tuko Nairobi Cinema.
Hapa ni Kina, ukipenda Kinango.
Usiwache hiyo dream ipotee.
Kama huyu amekataa, tafuta mwingine, maisha isonge mbele.
Mabadiliko haya yangali yanazua msuke msuke baina ya washikadau.
Baadhi ya changamoto hizo zilikuwa ni kama vile ukosefu wa maarifa.
Wameweza kupeperusha bendera ya Kenya.
Tutaingia kwenye mapumziko kidogo.
Na hii, mpenzi mtazamaji, ndiyo
TV47.
Macho na sauti yetu.
Naam, mtazamaji, karibu sana kwenye awamu ya pili ya michezo mashinani, na sasa hivi nataka tuangazie kidogo tu mchezo wa e-sport humu nchini, mchezo ambao unazidi kukubalika na vijana humu nchini. Vijana wanapenda sana kukaa chini. Kwa mara nyingi sijaweza kujua tofauti ya PS, kucheza PS na mchezo wa e-sport ni upi, lakini tutaweza kujua hapo baadaye wakati nitamleta mgeni wangu hapa studioni Brian Dianga. Lakini kwanza ningependa tutazame taarifa hii tuweze kujua makala ya ine ya e-sport yaliweza kufanyika wapi na ni nini kilichojiri.
I'm happy for the generations that are coming behind me, because right now what we're doing is they are flattening the field for them. So wakiingia manze, we'll be filling stadiums just to watch video games. That's where we're heading with it. And with corporates like Safcom, next tutasikia maybe Coke, nini, like the possibilities are endless, and that makes me really excited and hopeful with this industry.
So we've done two grassroots knockouts, and surprisingly, the reception has been very good. We have a total of about 106 gamers already who've participated, both in Mariakani and now in Kilifi. And we even have girls who are playing Tekken and the boys who are very passionate about playing FIFA. And it's good. Most of them are casual gamers, but there's some of them who are very passionate about actually turning it into a profitable business.
Competition was not too tough, but the girls, at the beginning, everybody was like ahead, leading and stuff, but towards the end, I took them, I won.
Naam, karibu tena mtazamaji, taarifa hiyo ni kutoka kaunti ya Mombasa, lakini ningependa tu nikupe tathmini ya mchezo huu kote ulimwenguni, ambapo mchezo huu una zaidi ya wafuasi 200,000 kote duniani, na sasa hivi mojawapo ya kampuni ambayo zinatengeneza pesa na vile vile huwa zinatengeneza ama huwa zinapanga michuano mengi sana humu duniani ni kampuni ya Dota 2 ambayo imeweza kupatiana zawadi zaidi ya bilioni 6 kote duniani. Na sasa hivi wachezaji wanatambulika kuwa miongoni mwa wanaspoti katika nchi ambazo mchezo huu umebobea, ambapo wanaspoti hawa wanatambulika na wanashughulikiwa kwa usawa kama wanaspoti wanaocheza viwanjani. Mtazamaji, humu nchini kuna Mkenya mmoja ameweza kutoka ama ameweza kuchezea timu za bara Ulaya, anajulikana kama Sylvia Muthoni Wahome ambaye alisajiliwa na kampuni ya Zit Wounds ya Marekani. Mwanadada huyu vile vile ni wakili na aliweza kujiunga na timu hiyo mwaka uliopita. Ningependa sana kuleta Brian Dianga kwenye mjadala huu aweze kutueleza mchezo huu ni upi na vijana sasa hivi wanauchukulia vipi. Karibu sana Brian.
Yeah, asante, asante.
Zungumza kwa sauti bana.
Sauti huwa inajificha, but yeah. Iko poa.
Ama ni safari za Mombasa ndio zimekuchosha?
Nimekuwa na safari mingi na nimekuwa pia nikifundisha wasee wengi, but hazijanichosha bado, ndo tumeanza. So siwezi sema nimechoka sahi. Yeah.
Kwa Mkenya wa kawaida, jana tukiwa tunazungumza na wakati nilitengeneza ile poster, wengi waliniuliza mchezo wa e-sport ni upi?
Sasa like zile video games tu kawaida, so wasee tu hucheza for fun. But sasa esports ni whereby hizo games zinatumika kwa competition, because most of the games zina deal on problem solving. So it's how fast you can solve a problem that it becomes a competition. So kama wewe ni mnoma kunishinda, utasolve hiyo problem haraka haraka kunishinda. Na kama niko slow, so that's how esports works. So I have to be better than you in solving a problem. So if it's a fighting game, kuna pattern ya kufight. So kuna wase wa rush down, kuna wase wanacheza zoning. So lazima ukae tu in depth uone vile game ina work to be a esport player. Yeah.
Naam, sasa hivi vijana wengi wanajihusisha na mchezo huu na kuna wengi ambao wanafikiria ama huenda wakawa wazembe kutokana na kule kukaa chini ama wanatoroka nyumbani. Tofauti ya mchezo huu na PS ni gani?
Si okay, platform kile unasema sasa ni platform na ziko kadhaa. Kuna PC computer na kuna PS hiyo vile umeweka na kuna Xbox. So hizo zinaitwa consoles. So ukisema mchezo wa PS, like si PS tu, kuna console, kuna PC na kuna Xbox. So watu huangalia gani na fall na preference yao. Mi personally ni wa kucheza PS, but sasa games mingi ziko all round. So ukipata game iko kwa PS, iko kwa PC na iko kwa Xbox. So most of the time utapata mahali competition iko ni mahali wasee wengi wako. For instance, if it's PC, then it will be a PC competition. If it's PS, wale wasee wa PC pia watapata nafasi ya kucheza but kwa PS. So yeah, hivyo. But PS ile vile wasee huenda kucheza mtaa ile tu ni ya kupass time, ya kujibamba. But sisi kama hii yetu ni lazima tuone vile game ina work, tuingie in depth to train. So saa zingine unapata una train 6 hours, 7, 8, ikiendelea tu ukitrain. Yeah, to be good.
Na hii sasa ina manufaa gani kwa ukuzaji wa michezo humu nchini na kwa nini michezo ya PC imepotea sana?
Okay, PC haijapotea sana, but mostly PC ni wewe kuweza kuafford and the games run at a very whatever inaitwaje, specs za juu. So utapata kwa Mkenya wa kawaida kuafford kuassemble PC inaweza run games vizuri ni ngumu. So utapata wasee wengi wana prefer PS cause PS tu ukishabuy hakuna kitu ingine unaenda kuongeza, sijui RAM, sijui GPU Z. PS ukishabuy wetu ni kubuy CD. But sasa the downside ya PS ni expensive pia cause buying the discs are expensive. Na PC ni expensive cause ukibuy hizo parts pia ni expensive. So ni ile tu unachagua ni wapi unataka ku, yeah.
Manake wewe ni mentor wa e-gaming, eh?
Yeah.
Kuna kampuni moja humu nchini ambayo iliweza kujitokeza na kutengeneza mchezo wao humu nchini. Unadhani sasa hivi tumeweza kuembrace ile technology ya kuhakikisha kwamba hatutegemei nchi za Ulaya kututengenezea hizi gaming na tutumie zetu?
I think this is the best time kuanza kwanza cause gaming inakuwa realized as not just something to pass time but something you can earn from, and you can earn from different sides of it. Sio lazima ucheze ndo upate pesa kwa gaming. Wewe unaweza uza merchandise kama ma CD, ma PS hizo. Wewe unaweza cheza kama mimi pro gamer na upate pesa. Wewe unaweza fanya story na repairs. So kama una develop game pia, it's the best time cause it's being realized. So it's a good thing. Yeah.
Na hizi game tofauti yake na kampuni za kamari huwa ni gani?
Hapo sasa ndo confusion.
Manake kuna watu ambao watashinda na watapatiwa pesa.
Yeah. Aha. But sasa kuna difference kubwa sana ya kamari na PS. PS
Manake iko addictive nadhani.
Kwanza tuanze na it's not addictive. Ni lazima, I think for you to be a news anchor you had to practice a bit so that you kuwe mnoma, si ndio? Si tu uliamka ukasema mimi naenda kuwa news anchor na ukakuwa.
Naam.
Uli practice. You spent time doing that. You went to school. So our school ni PS. So we'll spend more time on it to get better. That is not addiction. That is just to get better. Hata kama footballer. Si yule ana train sana ndo mzuri. Rugby, boxing, mwenye ana train sana ndo. So same na gaming, lazima utrain sana. Then number two, gambling manze ni bahati. Like we unaendanga pale na pesa unarusha, Una hope ita flip heads ndo upate ki. But mimi nikienda pale sio bahati, because first of all I'm facing different guys.
Upate kitu.
So within the games lazima uadapt, usipo adapt una lose. So lazima ujue nani unaenda kumface. So in short, lazima ukuwe na information ya game unaenda kucheza na ukuwe na strategy vile utawin. I don't think strategy is implied kwa kamari. Si ni kwenda tu kurusha na uombe Mungu, eh? Hata kama iko na strategy, it's not strategy that you can practice compared to inaitwaje kama video games. Video games kuna mpaka tutorial ya this is how the game works, this is how the game runs, na kuna mpaka sites online where you can go to look up what you want to do. So you can't compare.
Kuna ligi ambayo ilikuwa ianzishwe ya esports humu nchini na vile vile kulikuwa na shirikisho ambalo lilibuniwa mwezi wa Mei. Na sasa hivi unadhani ya kwamba nyinyi kama wachezaji ama kama professionals katika e-gaming, shirikisho limeweza kufanya vizuri katika kuendeleza mchezo huu humu nchini?
Si, okay, kwetu Kenya ndo tumeanza. For hata mahali tumefika sahii, we are making very big steps. For me, I feel so, because me personally 2013 nilikuwa nishaanza kupractice na kucheza. Tournament ya kwanza ilikuja 2015. Sahii ni 2019 ndo Safaricom wameingilia na hao macorporates wakubwa.
2019.
So I don't think it's never late. It's just the best. It's supposed to happen now. And the good thing is sasa Wakenya wameanza kucatch up. Yeah.
Na vijana wanachukuliaje mchezo huu sasa hivi? Mlikuwa Mombasa wiki iliyopita. Vijana walijitokeza, niliona ni walikuwa wengi sana. Wao walisema ya kwamba wataweza kujiunga na hivi vilabu ama hii ligi ambayo inaenda kubuniwa.
Okay, like the idea right now ni kwanza ni kuona wasee vile wako. Because unajua tu kuna gamers na pro gamers. So this is that time where you define where you want to be, first of all. Then number two, like hiyo turn up yao tu tayari ilikuwa tu ni like kuangalia if this can work. Na ilionyesha, I think uliona Mombasa jana watu walikuwa wengi. Na ilikuwa ni tournament moja peke yake, walieka FIFA peke yake. So maybe imagine if it was something like 3 or 4 tournaments, I mean the turnout would be crazy. And that's where we want this gaming thing to head, because it's ni form of you can earn money bila kwenda kwa ofisi, you can earn money. Unajua siku hizi kazi hakuna. And the easiest way you can get to earn money if it's gaming, it's not easy, but it's something, it's an option. And once it's there, sioni mbona vijana watachukua hiyo advantage.
Lakini unapata hivi vifaa ni ghali mno.
Yeah.
It's very expensive.
Yeah.
So kwa Mkenya wa kawaida ambaye hana kazi pia kuziafford huwa ni shida.
So I can use my case for example. Mimi si kuanza na kuwa nayo. Mimi nilikuwa naenda kucheza kwa mahali wanalipa kucheza. So slowly, slowly, slowly mpaka ikafika point nikafanya kazi kidogo, nikasave, nikaomba pesa, nikasaidiwa na friends. It was hard before I could buy one. But the idea is, where do we want this gaming thing to head? I mean, nawezi kuwa na excuse kila siku ati hey, ni bei kali, ni expensive, siwezi nunua. At some point inabidi you look for other ways to help you get to your dream or something you want to do. So I think if everyone just decides and say, wacha tung'ang'ane tu na hii, hata kwa tournaments ukienda, wale wasee wenye walishinda za Mombasa, si wote wako na console. I mean, two of those guys came from Mariakani and they go to play at a PS shop and they won for the Mombasa region. So that doesn't mean you have to have it, but just how much time do you put while training and all that. Yeah, then sahii wameshinda pesa, wanaweza nunua yao. Yeah.
Unapocheza mtandaoni, kuna pesa ambazo unalipwa, maanake kuna wale ambao wanacheza na wale ambao wako Ulayani yake wa Kenya.
Yeah. Kwetu sisi, yeah, it's possible, but tuko na shida moja kwanza, like in gaming online ni ngumu kidogo kwa sababu hatuna games za server Africa. So unapata mara mingi ukitaka kucheza games lazima udandie server kama ya US, ya sijui Europe, na the moment unadandia hizo maserver, ping inaenda karibu to 60. Ping ni the time inachukua from game kurelay kutoka kwako kwa server na iru. So unapata kama ni game ya kushutiana ama game ya kupigana, you are slower.
Nairudi.
Na hiyo ni advantage kwa msee mwingi.
Na hata kukula pesa.
So pana, so si mostly unatumia tu internet pekee, you don't use money to play online. You just use internet. So if that's how the money inaingia hapo, yeah, but it's not that much because mostly I can say 1 GB ya Safaricom inaweza run kama the whole day nikicheza games online. Yeah. Na irun tu vizuri kabisa. So it's not, you don't get money. Like mostly where us as Kenyans we get money from is just the local tournaments at the moment. Yeah. Except Quinaro mwenye ako sponsored, yeah, anasotiwa na wase, but bado ana play wapi? Hapa Kenya.
But it's online pia ni mara moja moja, but for us we are getting there, we are starting, yeah.
Tuzungumzie swala la leseni. Kuna shirikisho sasa hivi ambalo lilibuniwa, halijaweza kumaliza miezi hata 6. Ukitaka kufungua biashara yako, kuna leseni ambayo unafaa kupata kutoka kwa shirikisho na huwa mnalipa kodi vile vile?
Hapo siko clear vile, but one thing I've heard is when you go to ask for a license for video games, they wanaicompare na ile ingine ya gambling. So right now we need to show the government that gambling and gaming are two different things.
Naam.
Gambling ni kitu ingine kivyake na esports na video gaming ni kitu ingine kivyake. So once we clear that line, then story ya license inaweza kuja rahisi, but sahi I don't know of any.
Na future ya hii game ni gani sasa hivi?
Future hii game ni kubwa sana. I mean, look out there. Na unajua gaming sio tu kucheza peke yake. Gaming ni wale wase wanafanya setups. Kama ile tuliona juzi Nikon. Si kuna wase walikuja tu kufanya setup, hawachezi games, but walikuja hapo kwa sababu ya games. Kuna wale wase walikuja kuuza vitu zao hapo na kupromote vitu zao kama Red Bull wakina nani. Hawa hawachezi games but walikuja kutumia space ya gaming. Advertisements na vitu kama hizo, Safaricom wako hapo. Hawa hawachezi games but they are helping out. So for this country I think it's another avenue for guys to invest in na wase wapate kazi, and it will make what job opportunities for many people apart from gamers alone. So I think as the country tukiembrace, sioni shida iko wapi. It's a way of growth, yeah.
Na kuna umuhimu gani kwa vijana kuweza kujihusisha na mchezo huu?
Kukaa idle ni mbaya, and if you can get something that can keep you busy a bit, I think you should go for it. Kama gaming inaweza kusaidia usikae idle na unaweza get something from it, I don't see why ukae chini. So afadhali you game, and it's not addictive. I mean, parents regulate. Hata mimi mzazi wangu alikuwa mkali, nilichapwa juu ya PS, but at the end of the day ni regulate. Kama ni shule nilienda, even though saa zingine nilikuwa na hepa, but nilimaliza. So kila kitu tu ni regulation. Kama ni kucheza na regulate, ni regulate. But if you get the chance instead of sitting idle, gaming is something anyone can do. Haina age restriction. It's something anyone can do. Yeah.
Kuna PS1, PS2, PS3 ambazo teknolojia jinsi ambavyo inazidi kukua inaiathiri.
Yeah.
Je, sasa hivi Mkenya wa kawaida anaweza kupata hizo version za zamani, hizo CD za zamani?
Sasa hapo normally PC gamers wanakuanga na advantage. Hizo macopies mzee zinakuanga online, but wase wa PC wanaweza download, but wewe ukiwa na console kupata hizo CD unless uorder inakuwa tricky kidogo, but wase wa PC wako na advantage. Ukitaka kucheza game ya kitambo, wewe tu ingia PC utaipata kwa sites. Yeah.
Kwa tuzungumzie masala ya teknolojia tukimalizia malizia mjadala huu.
Yeah.
Kenya tuko umbali gani katika kuhakikisha kwamba tunajenga michezo yetu ya e-sport?
Si Nikon ilikuwa juzi na kulikuwa na game developers. We are already doing it. Yeah, we are already doing it. Na sasa sisi wa Kenya wenyewe, sisi wa magamers na kila mtu tuanze kucheza hizo game zetu pia. But games tayari ziko. Kuna Mzito, kuna ziko kadhaa zimetengenezwa, but Mzito ni ile moja nimeshika cause nimecheza kidogo. Tayari tunafanya hivyo. We are not so far, we are there. It's just us as Kenyans to embrace it na tuanze kuzicheza zin, tujipromote pia si wenyewe tuki embrace hizo magame zingine zenye zinatoka nje pia.
Kuna baadhi ya michezo ambayo serikali imeweza kupiga marufuku humu nchini kutokana na athari.
Yeah.
Manake kuna mtu aliweza kujiua kutokana na kucheza ama kutazama hiyo michezo.
Yeah.
Unadhani hii ina athari gani kwa watumizi wa michezo hii?
Okay, sana watu husema gamers ama watu hucheza video games are violent, but I don't think so. Like, do I look violent? Hapana. Like, it's gaming is about ni hiyo action, ni hiyo violence inakuja, but you can't, hakuna siku yenye utaisikia ati Mkenya mtu ametoka nje ameenda kushoot watu nje because of gaming. In fact, me I know the humblest people are gamers. Sisi watu tumetulia, ni ile sasa hizo ma misconception. And then that game yenye unasema ilikuwa inaitwa sijui blue whatever. Hiyo sio hata game. That is like an app. You are filling a questionnaire and it's guiding you to the next thing you should do. Hiyo sio game. You know, game ni kitu yenye una solve problems, but it's not telling you what to do. Yeah, or even if it tells you, ikifika mahali you are causing self harm to yourself, then hata wewe unafaa utumie akili yako like, what am I doing? You know, Wacha hata sana game yenyewe kuwekwa hapo ati watu wacheze. Unaangalia pia wewe mwenyewe unafanya ni So before hata government ingie iseme ati games kama hizo zimebaniwa, wewe mwenyewe as a person you should be responsible.
Nini?
And if a game is taking you to a direction that you feel is, unaachana tu nayo rahisi, because game ikikwambia ujiue, hiyo sio game.
Safi.
Yes, sio game.
Hii game haikuangi addictive, maanake kuna watu wengine wataona labda mi nikikaa ama nikicheza hii game ni afadhali kuliko kwenda kufanya tu masala ya nyumbani ama kwenda kutafuta riziki.
To some extent inaweza kuwa addictive. Siwezi kataa. To some extent inaweza kuwa addictive, but sasa for my case, msee kama mimi ni pro gamer and I work from that. So if I train for maybe 17 hours straight, wewe upite hizo 17 hours tena nimekaa hapo assume niko adi. But I regulate. For instance, I go out, I take my photographer, I do design, I go cycle, I work out. Na huko nje mi hufanya vitu zingine mo pia. So it's not so about addiction, it's about just regulating how you are doing it. And gaming is not addictive. Ni ile saa una spending tu time mingi hapo, because utapata kama for instance niko na friend ako Zambia. Mahali tunaweza patana ni wapi? Hapo peke yake. Si tutakaa hapo sana. Yeah.
Aha.
Yeah.
Na sasa hivi katika nchi za Ulaya wachezaji ambao wanacheza mchezo huu na miongoni mwa 200,000 ya wachezaji walioko wanatambulika kama wanaspoti humu nchini. Je, nyinyi mnatambulika kama wanaspoti ama bado?
Itabidi tumetambulika. See, we already doing it. Na tuko wengi, because hata mimi nifike point nimejulikana, sikuwa nacheza peke yangu, nimekuwa nikicheza na wasee wengi na tuko wengi, si ati tuko kidogo, tuko wengi. Sijui kama ulienda Nikon ama uliona. Hiyo ilikuwa tu ni ya gamers na wenye wana deal na vitu na gaming, na kulikuwa na watu wengi. Mi hata sikufika hiyo siku, nilifika Sunday ile siku ya mwisho na bado watu walikuwa wengi. So I think yes, we invest a lot of time, we train, so yes, we are qualified sportsmen. Yeah.
Safi. Na serikali inafaa kuwatambua.
Inafaa.
Aha.
Ni hiyo tu inafaa.
Sasa
Because, yeah, inafanya wase hawako idle, unashika. Wale vijana wangekuwa huko nje wanaumiza wasee na vitu kama hizo, afadhali utaona ako idle amekaa pale anacheza PS. I think that is something positive, even though maybe yake ni addiction ama hiyo, but tuko safe juu tunajua msee ako pa.
Tunatarajia ligi ianze lini ya esports? Manake naelewa kuna ligi inafaa kubuniwa.
Oh, but kwanza okay, hiyo siko sure. I'm not sure on that, but what is going on right now ni Blaze inaenda around the regions and inaweka tournaments. So this is just to get people hyped up first, alafu after hiyo ndo mambo ya ligi inaweza ongelelewa. Yeah.
Safi.
Yeah.
Nimeshukuru sana Brian.
Ah, thanks man.
Haya, tutazungumza hii story baadaye wakati mchezo huu umeweza kukua sana humu nchini.
Aya. Aha.
Safi. Naam, mtazamaji, awamu ya pili ya majadiliano yameweza kutamatika. Tumekuwa tukizungumzia e-sport, mchezo mpya na unazidi kuhamasishwa humu nchini, na sasa hivi tumekuwa naye Brian Dianga ambaye ni mojawapo ya wanaspoti ambao wanafahamika sana ama mashuhuri sana wa e-sport, lakini ningependa tufungie hapo kwenye awamu hii ya pili. Tukirejea kwenye awamu ya tatu, tutakuwa tunaangalia ligi kuu ya barani Uropa, ambapo hapo jana Manchester United kama kawaida waliweza kufanya yale wanajua kabisa, kuweza tu kuangusha wananchi ama wale mashabiki. Chelsea vile vile ikafuata mkondo huo. Sisi kama mashabiki wa Arsenali tumetulia, maanake saa 12 ukiona cha mwenzako chanyolewa chako unatia maji. Tuende kwenye mapumziko, tutarejea na mjadala huo mwingine wa ligi kuu ya North London Derby itakayochezwa mida ya saa 12. Naam, mtazamaji, ubora wa weekend hii tutaweza kutathmini mida ya saa 2:30 baada ya mechi ya Arsenali dhidi ya Tottenham. Lakini kwanza tuzungumzie matokeo ya jana. Ninaye Jibaba Hussein hapa studioni, atakuwa ananisaidia kuchanganua mechi za hapo jana. Manchester United msimu huu wamekuwa butu sana sana sana. Wamenunua mchezaji defender kwa pauni milioni 85. Wamenunua Aaron Wan-Bissaka sijui ni karibu 58 hivi. Unadhani ya kwamba Manchester United waliweza kuangazia mahala ambapo hawakuwa wanafaa kununua sana?
Manchester United, usajili ambao Manchester United walifanya ilikuwa usajili mzuri sana. Tatizo lilitokea tu ni Kuna kiungo moja Manchester walihata na hilo ndio linafanya mpaka Manchester saizi hawaperform vizuri. Kama Manchester wangepata signature ya yule Portuguese Bruno Fernandes, Manchester United ingekuwa hiyo timu ingekuwa imeshakamilika.
Na huyu Mportuguese. Bruno, aha.
Lakini sasa unaona saizi Manchester inabidi Paul Pogba anacheza defensive sana kushinda attacking, unaona? Alafu ukiona safu ya pale nyuma Manchester, mnaweza sema kwa saizi hao ndio wako na defense mzuri hapo Uingereza. Shida ni hiyo defense, hao 4 na 5 wote ni wafupi, na ukiona ball za juu zote zinawaletea shida. So mi nasema saizi kitu ambacho kocha anafaa kufanya saizi ni amrudishe nani kwenye squad?
Nani?
Nemanja Matic, ambapo at least yeye ni mrefu, acheze hiyo namba Pogba anacheza, asaidie defensive, Pogba acheze free role. Hapo Manchester watacheza vizuri.
Unadhani kufeli kwa usajili ama kusajiliwa kwa Paul Pogba kwenda Real Madrid kunaweza kuwa kunachangia pia matokeo haya kutokea uwanjani?
Hapana. Mi kulingana na vile mimi naona mechi Manchester wanacheza, Pogba ako sawa. Sasa shida ni mashabiki hawaoni uzuri wa Pogba wakati anafanya uzuri, wanaona uzuri wake zaidi wakati anakosea, na kukosea ni kawaida. Ukiona bao mingi ambazo Manchester wamepata, bao mingi zimetoka kwa huyo tu Pogba. Amechangia pakubwa sana, lakini akija kufanya mistake kiasi tu ndio unaona mashabiki wanaanza, "Oh, Pogba aende," sijui nini. Na kama Manchester January iki happen kuwa nani anaenda, Pogba, Manchester wataumia zaidi, watakuwa saa tafadhali saizi.
Tumzungumzie kijana James katika mechi tatu zilizopita. Kijana huyu ameweza kuonyesha mchezo wa haiba ya juu sana. Unadhani yeye ndiye atakuwa wa kutegemewa sana wakati labda Pogba ataweza kutoka klabu ya Manchester United? Maanake anajisukuma sana ili aweze kutoka.
James ndio ni mchezaji mzuri, lakini kwa sasa mi naweza sema bado kidogo ana ile uzoefu.
Lakini tumeona anafunga, anacheza vizuri kumliko hata Lingard, anacheza vizuri kumliko hata sasa hivi Rashford.
Ni ukweli anacheza vizuri kuliko wale attackers wote pale Manchester. Saizi yeye ndio mchezaji wa kutegemewa zaidi, lakini hawezi cheza vizuri zaidi kama tutakosa huduma za midfielders wazuri. Unaona, midfield isipo supply mpira, ule James pia atapotea. Ndio nakwambia, una ule Pogba anacheza role kubwa sana hapo Manchester, ambapo watu wengi hawaoni, hawaoni kabisa. Na kama ule Pogba asipokuwa hapo, ule James hata mtamuona, kwa sababu na James anacheza wapi? Anacheza wide. Pogba akipata mara mingi hiyo mpira inatoka kwa Pogba, anarusha wide. Una hizo mipira ndefu zile za Pogba ndio zinasaidia huyu kijana, kwa sababu huwezi niambia, ukiona McTominay ni mzuri, anabonda sana, lakini apigi pass, passes zake si nzuri, unaona. So ule James anahitaji pia midfielders wazuri. Yeah.
Naam, sasa hivi tuangalie shida ambayo inaikumba timu ya Manchester United na timu ya Chelsea ni kwamba wameweza kuwasajili makocha ambao kwa wakati mmoja waliweza kuchezea vilabu vyao, ingawa waliweza kuandikisha historia nzuri wakati huo wakiwa wachezaji, sasa hivi kama makocha hawajaweza kuandikisha matokeo mazuri. Unadhani ni jambo la busara kuweza kumsajili yule aliyekuwa mchezaji kwa wakati mmoja kuja kuwa kocha?
Mi siku zote mi husema ni timu ndio ikuwe nzuri, mtoeni pesa, mtumieni pesa vizuri kusajili wachezaji wazuri. Kupea kazi coach ambaye alikuwa mchezaji wa club fulani, alafu mje mumpewe kazi kama coach, si mbaya, kwa sababu huyo coach anajua hiyo timu vizuri, huyo coach anajua timu vizuri sana. Shida tu ni huyo coach anapohitaji huduma za mchezaji fulani alafu unamnyima, hapo ndio unaona shida inatokea. Mfano una kama Manchester United na hizi timu zingine, unapata sporting director ni mmoja. Manchester City sporting directors ni wanne, na hilo linasaidia sana Manchester City Wale sporting directors wanakuja na wachezaji, unaona mtu anaweza kuja na wachezaji kama watano, yeye amespot wachezaji watano, unaona,
Katika kiungo kimoja.
Yeah. Mpaka unaona yenyewe timu iko inakuja inakuwa strong kwa sababu ya hiyo. Lakini sasa unapata hizi timu zingine watu unapata mchezaji ni mzuri, wanakataa kutoa pesa za kununua ama wana sita sita, alafu timu zingine zinachukua, unaona. Kupea mchezaji kazi ya ukochi si vibaya.
Na unadhani Solskjaer pamoja na Lampard wameweza kuzidiwa na maarifa kwenye ligi ya msimu huu?
Hapo na maarifa yamewazidi. Na mimi nilisema mwanzo kama wasipojipanga huenda wote ama mmoja wao asikuwe na kazi kufikia Januari.
Akatembea.
Yeah.
Na sana sana kati ya hawa wawili tumezoea Chelsea. Chelsea uzuri wao hawezi wakamfukuza kocha kabla ya msimu kuisha. Manchester United labda ndio watamfurusha huyo, wataweza kumfurusha Solskjaer.
Hapana, mimi hapo nakupinga. Sana mimi huona Abramovich ndio yeye ndio huwa anaga imani sana na kocha ambaye amletei matunda. Huo jamaa huwa ana control Chelsea kama TV yake. Yeye akiamua leo nataka kuwatch kitu fulani, hivyo ndio hufanya. Na utaona mara nyingi amekuwa akifuta mtu kazi katikati ya mkataba. Ukiona Manchester United walivumilia sana. Walivumilia sana. Wakafuta nani kazi Moyes baada ya msimu kuisha. Van Gaal akapewa pia misimu miwili kaisha ndio akaachishwa kazi. Hii ya Mourinho ilikuwa tu, unajua Mourinho pia ana zake na ndio maana aliachishwa kazi. Yeah.
Manake naambiwa muda ushaanza kutupa kisogo, tunazo karibu takriban dakika 5 hivi. Saa 12 na dakika 30. Mechi itakuwa inapigwa North London Derby. Kwa miaka 10 Tottenham Hotspur haijaweza kuangusha Arsenal nyumbani. Unadhani leo hii kuna miujiza watafanya hili liweze kutokea?
Hapo kwa Tottenham kidogo mimi nasema Tottenham ni timu kubwa, lakini ni timu kubwa ambayo imelazimisha yenyewe kuwa timu kubwa mpaka imekuwa timu kubwa. Lakini kwa historia mimi husema Yeah.
bado ni timu ndogo.
Arsenal nani Tottenham sijaiona haijai kuwa tisho kwa hizi timu kubwa hapo za nani za Uingereza. So hata si ajabu Arsenal leo wanaweza toa win.
Si ajabu, tumekuwa tukiwapiga miaka 10, so tukiwapiga leo tunaweka miaka 11. Sasa kuna jambo ambalo ningependa tuangazie. Mauricio Pochettino msimu huu alisema ya kwamba yeye haoni akikaa katika klabu ya Tottenham kwa miaka mingi. Vile vile Eriksen Christian amekuwa akisema ya kwamba hatakaa katika klabu hiyo, vile vile anataka uhamisho. Je, unadhani hili ndilo litawaathiri katika mchezo wa msimu huu na hususan hizi mechi kubwa?
Unajua nani tuseme kama ule Eriksen yeye yuko hapo lakini roho yake haiko hapo. Eriksen anataka kuenda, Eriksen anataka vikombe. Hiyo ndio kitu inasumbua Eriksen sana. Pochettino naye pia naye ni kama anaona akiweza toka Tottenham aingie klabu nyingine ambayo ni kubwa kiasi,
Itamzidi.
Alafu pia inaweza msaidia apate. Unajua wachezaji wengi na managers wengi wanapenda washinde Champions League, unaona? So hiyo ndio hesabu yao. Eriksen yeye hesabu yake sana ni hiyo Real Madrid. Na sidhani kama kuna mchezaji anaweza kataa ofa ya Real Madrid. Na nadhani kama Real wakitoa ofa, Eriksen hawezi kataa. Yeah.
Na tuangalie mechi ya leo, tofauti ya timu hizi mbili sana sana itatokea wapi? Ni kiungo cha safu ya ulinzi ama ni kiungo cha kati ama ni mashambulizi ambao watakuwa wanafanya?
Tottenham hapo kwa safu ya ulinzi Tottenham naweza sema nao wamezidi Arsenal kiasi tu. Lakini sasa safu ya ushambuliaji ya Arsenal nayo iko sharp zaidi. Hapo ndio kutakuwa na tofauti. Kwa sababu ukiona midfield nayo Tottenham, midfield ya Tottenham iko sawa. Hiyo nayo imezidi ya Arsenal. Kwa sababu ya Arsenal huu kocha anajichanganya, ajui nani wa kucheza wapi, unaona? Alafu kidogo safu ya ulinzi ya Arsenal mi pia sina imani nayo.
David Luiz,
Alafu jana wakamwachilia nani?
Monreal kuenda, hiyo itakuwa pigo kubwa sana kwa Arsenal.
Lakini tunaye Sead Kolasinac na Kieran Tierney ambaye aliweza kusajiliwa msimu huu. Nadhani wataweza kuleta mabadiliko katika safu ya ulinzi ama katika wing ya kushoto.
Sasa unajua mashabiki na tuseme na macoach, hiyo ndio makosa wao hufanya. Yule Monreal amekuwa kiungo mzuri sana hapo Arsenal na amekuwa akiwasaidia sana. Kuna time Andy amekuwa akiwafungia mabao time zimekataa. Amekuwa akipiga assist time mambo yameshindikana. Sijui ni kwa nini wamemwachilia. Na lazima itawaathiri.
Prediction yako ya leo?
Arsenal 1, Tottenham 0.
Mimi prediction yangu ya leo ni kwamba Arsenal 3, Tottenham 1, ambapo ni kawaida Harry Kane hupenda kufunga timu hii ya North London, na kwa mara zaidi ya 7 ama mara zaidi ya 6 hivi, matokeo baina ama wakati timu hizi mbili zinapatana, Harry Kane ameweza kufunga klabu ya Arsenal na leo hii nadhani ataweza kufunga. Mtazamaji, tunatamatisha michezo mashinani weekend ya tarehe mosi mwezi wa 9 mwaka wa 2019. Popote pale umekuwa ukizidi kutazama runinga hii ya TV47, nasema shukran sana. Tufanye haya wiki ijayo, lakini hapo kesho mida ya saa 6 hadi saa 8 matukio nyanjani saa 3 kwenye upeo wa TV47. Kwa na wiki njema na baraka za Mwenyezi Mungu ziwe nawe. Kutoka kwangu, adios.